Maana tachembe za wema na ukweli wangu umesahau, zile nadhiri na vyapo ulivyo hapa umesahau, hata vilia na uzito wa pendo langu kweli umesahau. Okay, sawa, nitakusahau, nitakusahau. Leo kusi pepo za vuma kwa mwendo kasi, maututi moyo na sota, sina fadhali, siwezi laumu, pengine upo sawa sawa, nilichokosa kwingine umepewa pewa, ila mazoea,
Samahani, samahani.
Gani?
Sasa hivi poa.
Salama, mambo.
Eti mnamia Tina?
Tina.
Eh.
Ngondo. Hey, kweli ngondo.
Maana mtafuta sasa hivi na karibuni wiki ya pili. Isitoshe kanacha na mtoto mdogo. Tina ni mzazi mwenzangu. Tumezaa mtoto huyu wa miaka 3. Sasa tokea Tina aondoke, kila nikimtafuta simuoni. Lakini Tina ameniacha katika kipindi kigumu ambacho mimi sijielewi kanacha vipi. Kanacha ananiumiza sana Tina. Na mimi ndo baba, mimi ndo mama. Natakiwa nipambane yeye apate kula. Kama mlionea Tina, kama mniambia Tina ipo wapi jamani? Msinifiche.
Kawe, je, ulijaribu kwenda?
Kiukweli nimejitahidi kuhangaika kila aina pembe ya nchi. Simuoni.
Mbagala kule.
Hayupo. Nikashinumiza zaidi usumbufu wa ule mtoto. Ananiulia sana mama yake. Anataka sana kumuona mama yake.
Du.
Nimeenda kwa bibi yake Mtwara, pia hayupo.
Sasa kaenda wapi? Huyu. Tina huyu.
Au mnificha jamani, kama mnificha kama Tina, namuona wapi mimi?
Kweli. Ukaongea.
Sasa nitamuona wapi?
Kwa sisi tu mashoga zake hatumuoni. Ila tunakuelekeza kwa mtu huyu mmoja kuitwa Mwamvua. Huyo ndo ana habari zote wa huu mtaa. Yaani ndo anajua ni kila yani kuhusu Tina. Nenda kwa Mwamvua na sio mbali. Na ume.
Kwa hiyo nikipita hapa nitamuona Tina.
Sio Tina, Mwamvua.
Huwa bora pagawa.
Yaani unampata kaka yangu, mbona hivyo?
Tina nampenda jamani, ndugu zangu, nampenda jamani Tina.
Unajua mapenzi, ila wewe nenda kwa Mwamvua.
Jamani, mapenzi.
Ila mkimuona mwambie nampenda.
Sawa kaka yangu, usijali. Kwa tuko jina.
Anajua mume wake, mwambie baba Maila. Sasa hivi eti nauliza kuna Mwamvua, si ndo hapa?
Kina Mwamvua.
Nimeambiwa ukikata kona tu nyumba ya kwanza ndo nyumba ya kina Mwamvua.
Mwamvua. Huyo Mwamvua ukimwona unamjua?
Hapana. Yeye nimeambiwa ukikunja kona tu nyumba ya kwanza ndo nyumba ya kina Mwamvua.
Basi Mwamvua ndo mimi hapa.
Afadhali mke wangu nitampata.
Mke wako? Mke wako umempata vipi tena kwangu mimi?
Nimeambiwa ukimwona Mwamvua, mke wako yupo na Mwamvua. Utanielekeza Tina alipo. Wewe unapajua sehemu alipo Tina.
Huyo Tina unaomsemea wewe mimi namfahamu ndio. Lakini hao walokuambia ukija kwangu kwamba ndo utakuwa umempata huyo Tina wako, hapana. Ndio Tina namfahamu, lakini hapa hayupo. Mimi labda cha kukusaidia, si unamtafuta mkeo na umeelekezwa ukija kwangu utampata, ila kwa hapa Tina hayupo.
Ndio.
Lakini kakaangu, shemeji yangu, cha kukusaidia mimi hapa labda unipe siku mbili tatu hivi. Yaani nitafute hizo njia za kumtafutia huyo mke wako. Nipeleleze peleleze katika tembea zangu. Nikijua tu taarifa za mkeo, mimi nitakutafuta, nitakuja nikwambie kakaangu kila kitu.
Au atakuwa yupo ndani Tina. Atakuwa yupo ndani Tina.
Hebu subiri kwanza. Haya. Yaani mimi hapa naongea naye kiustaarabu, wewe unataka unipalukie tena sauti. Huyo Tina yako mimi na uko naye mpaka ukisema akitoka kwako atafikia kwangu.
Mimi namtaka Tina, namtaka Tina wangu.
Mimi cha kukusaidia ndio hicho nilichokwambia. Tina wako nitakutafutia, nipe siku mbili tatu, Tina wako nitakutafutia, nikipata habari zake nitakutafuta, nitakwambia. Usichoelewe kitu gani? Usichoelewe kitu gani? Sasa unamtaka Tina?
Ganda hapo hapo, msubirie huyo Tina yako atakukuta hapo hapo.
Mwamvua.
Leo kusi pepo za vuma kwa mwendo kasi, maututi moyo na sota, sina fadhali, siwezi laumu, pengine upo sawa sawa. Nilichokosa kwingine umepewa pewa, ila mazoea, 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 mazoea. Ile puliza poa, kumbe ndo kwanza nako.
Sasa hizi jamani. Salama. Kwema. Mmekuwa kama
Wazima jamani.
Mbona kama kushalika hapa? Manake kukaa hivi kijiwe hiki.
Yaani hapa kushalika mapema tu.
Haya jamani, tumekuja kwa shughuli. Dada alika.
Nimekuja kwa taarifa birthday ya mwanangu jamani. Mwezi wa 7 tarehe 4. Mchongo wa kijola
Ndio habari ya mjini ya sasa hivi. Wewe naona hadi kijola 8,000 unataka upunguziwe. Danga kote. Hapana. Shoga yangu. Ah, shoga yangu unatia aibu bwana. Endelea dadangu. Hapana, karibuni tushapata mwaliko shoga yangu.
Tarumbeta alipo lipo lele lele. Fanyeni kama mnaona.
Tukose tena.
Yaani tunawategemea. Yaani kama tunavyotulipa shughuli yetu tunataka nyuma.
Hey, kama mnavyotujua hatunaga dogo. Shoga tunakuja kuamsha, tunakuja kubaruza. Sasa mimi
Maanake kudanga na danga tunajulikana, lakini mtunzo urudishaji dada.
Kama anaongeaga ndio shoga yangu.
Mitunzo dada, mitunzo iwepo dada. Yaani siku hiyo sitaki mkose hata mmoja, yani live wote, yani wote. Sitaki kosa hata mmoja yani. Sio unanielewa, tarumbeta ndani ya nyumba.
Dada usiku, yani mtu asipokurudisha mitunzo yako nione mimi shoga yangu hatairudisha
Kama yeye urudishaji vile. Wewe unarudishaji. Ndio. Asiporudisha tunakuja kuchukua vitu vyetu ndani kwako. Kuanzia kabati, friji tunavibeba.
Sawa. Sawa.
Maanake huyu anakuwa kichwa njicho.
Ah, jamani, umekuja kwa shughuli lakini mnapotuchapa.
Ah ah. Sawa,
tumewaelewa jamani. Moja hiyo shughuli lele lele bila kukosa. Wadogo zetu tuko live tunabaruza.
Asa wale wake msije kucharuka, sisi tunakucharuka kwenye mashughuli yenu. Sijui mnanielewa.
Dada, lazima tuje kucharuka wadogo zangu hatujapoa. Hatujanoga, lazima tuje kuchangamsha shughuli, lazima iwe na
Upande mwingine jamani.
Karibuni. Dadi kwa sasa hivi unanenepa.
Oh, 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 yeah. Ina maana tachembeza wema na ukweli wangu umesahau, zile nadhili na vyapo ulivyo hapa umesahau, hata vilia na uzito wa pendo langu kweli umesahau. Okay, sawa, nitakusahau, nitakusahau. Leo kuusi pepo za vuma kwa mwendo kasi, maututi moyo na sota, sina fadhali, siwezi laumu, pengine upo sawa sawa. Nilichokosa kwingine umepewa pewa, ila mazoea, mazoea, mazoea.
Bye.
Sana. Nakupenda sana Maila. Natamani siku zote mimi na wewe. Natamani siku zote usiniache mwanangu Maila. Nataka kwenda wapi sasa? Nataka na mimi nilie. Nataka na mimi nilie. Nataka na mimi nilie. Kama nataka na mimi nilie.
Ina maana tachembeza wema na ukweli wangu umesahau, zile nadhili na vyapo ulivyo hapa umesahau, hata vilia na uzito wa pendo langu kweli umesahau. Okay, sawa, nitakusahau, nitakusahau. Leo kuusi pepo za vuma kwa mwendo kasi, maututi moyo na sota, sina fadhali, siwezi laumu, pengine upo sawa sawa, nilichokosa kwingine umepewa pewa, ila mazoea, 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 mazoea. Da, ile puliza poa, kumbe ndo kwanza nakoka moto, maji marefu yani siyo poa, unaniumiza msoto. Asa mbona mambo wazi wazi, na unajua naumia sana, unafanya nichukie mapenzi, umeniumiza mie. Leo kuusi pepo za vuma kwa mwendo kasi, maututi moyo na sota, sina fadhali, siwezi laumu, pengine upo sawa sawa, nilichokosa kwingine umepewa pewa, ila mazoea yananipa tabu,